Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kwamba Jaji Mkuu Martha Koome ameweza kushtakiwa leo kwa madai haya mazito, ajipata matatani. Katika azma ya kuondoa masuala ya kisheria, idara ya mahakama na uongozi iliyowezeshwa na Huduma Kenya ilifafanua uhalali wa kutoa huduma za mahakama katika vituo vya huduma nchini kote mnamo Jumapili muhimu Januari 28. Ufafanuzi huu ulifuatia changamoto ya kisheria iliyohusisha Jaji Mkuu Martha Koome, mkurugenzi mtendaji wa Huduma Kenya Ben Chilumo na mwanasheria mkuu Justin Muturi. Nikirejelea chapisho la kenyans.co.ke mtandaoni, CJ Koome had been sued together with Attorney General Justin Muturi over accusations of collaborating to undermine the independence of the judiciary. Baadaye uamuzi wa mahakama uliamuru utekelezaji wa mipango ndani ya siku 30 ili kuhakikisha umma na utetezi wa upatikanaji wa mahakama na huduma. Jaji Mkuu Martha Koome mnamo Novemba 21 mwaka jana aliteua kamati ya uongozi inayoongozwa na Jaji Kanyi Kimondo kusimamia shughuli hii iliyojumuisha maafisa watatu wakuu wa mahakama na wawakilishi wa sekretarieti ya Huduma Kenya. Akizungumzia masuala ya umma kuhusu ulaghai unaoweza kutokea, Huduma Kenya ilihakikisha kuwa hatua kali zimewekwa. Wafanyakazi wa usajili wa mahakama katika vituo vya huduma watahudumia wawakilishi wa makampuni ya sheria au mawakili pekee baada ya kuwasilisha vitambulisho halali. Upatikanaji wa madawati ya mahakama utadhibitiwa kupitia mfumo wa huduma kwa uteuzi SBA kwa kutumia usajili wa kielektroniki na kupanga foleni ili kuzuia shughuli zozote za ulaghai. Juhudi hizi za ushirikiano kati ya idara ya mahakama na Huduma Kenya ni hatua ya haraka kuelekea kuimarisha upatikanaji wa haki kwa raia wa Kenya ili kusisitiza umuhimu wa mfumo uliorahisishwa na salama wa utoaji huduma za kisheria. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.